Kamati za shule za msingi zimetakiwa kushiriki kikamilifu katika mapambano dhidi ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia kwa wanafunzi ili kuweza kufanikisha mapambano dhidi ya tatizo hilo. Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa taasisi ya Usevya Development Society UDESO, Eden Wayimba, wakati wa ufunguzi wa semina ya siku mbili kwa kamati za shule za msingi Lugonesi na Kasekese zilizopo halmashauri ya Tanganyika mkoani Katavi.
Nyie wazazi, kamati za shule za Lugonesi na Kasekese, ninawaombeni sana. Kuna kesi nyingi sana ziko kwenye zinaripotiwa mapolisi huko, lakini wazazi wanashindwa kushirikiana ili kuweza kukamilisha utaratibu wa kutoa taarifa na muundo wa kesi ukamilike. Kwa tunaomba mtoke na elimu kwamba sisi wazazi wa Lugonesi na Kasekese tutashiriki katika mapambano ya unyanyasaji wa kijinsia.
Mgeni rasmi katika ufunguzi wa semina hiyo, afisa elimu awali na msingi wilaya Tanganyika, Mwalimu Gideon Bunto, amezitaka kamati hizo kutimiza wajibu wao kwa kufuatilia mienendo ya wanafunzi kitabia, kitaaluma, ikiwemo kusimamia ulinzi na miundombinu ya shule.
Kibaya zaidi kwenye hawa ambao wanapata mimba za utotoni wakiwa shuleni. Kwa uzoefu, matukio haya yanapotokea, walimu wetu wanakuwa ni wepesi wa kuripotia, lakini mwisho wa kuripotia swala hilo linaweza likakuta liko polisi au liko kwenye vyombo vya kisheria. Inapofikia sasa kunatakiwa ushahidi, unakuja kukuta mzazi hatoi ushirikiano au jamii haitoi ushirikiano, swala lile linabaki kwa walimu, na likibaki kwa walimu inakuja kujenga uhasama kwamba wewe unataka kutufunga mkamwana wetu akapotee. Sasa tutaona wewe na sisi nani mkali hapa kijijini. Sasa mimi niwaombe kamati, vitu hivi vinavyoleta changamoto za namna hiyo, wa kusimama kidedea ni sisi. Hawa watoto wanaokatishwa masomo kabla ya muda wao, tutambue kabisa kwamba ni viongozi wetu, tena maarufu sana kwa baadaye.
Wito wangu mimi, hizi kamati ambazo zimefadhiliwa na shirika lisilo la kiserikali la UDESO, hizi kamati mbili, elimu hii ipe, kata hii, yani kamati hizi mbili ziwe za mfano, lakini mwisho wa siku shule zote tulizonazo, kamati zote za kwenye shule hizo na zenyewe ziweze kufanya kazi kama ambavyo kamati za shule hizi mbili zitafanya kazi.
Kiukweli kabla ya hapo kamati hizi zilikuwa hazijatambua kwamba moja ya majukumu yao pamoja na kusimamia miundombinu, wana wajibu pia kusimamia swala zima la taaluma shuleni. Wanahimiza watu wajitolee, ni kweli, lakini kujua kwamba na darasani nao ni sehemu ya kuhakikisha watoto wanapata stahiki zao. Hivi vitu kutokana na uwepo wa UDESO na mafunzo haya ni miongoni mwa vitu ambavyo tumeimarika kwavyo. Na nirudie kusema kutokana na mafunzo haya, hizi shule mbili na imani zinaenda kufanyika kuwa mifano kwa halmashauri yetu ya wilaya ya Tanganyika.
Semina hiyo imefadhiliwa na taasisi isiyo ya kiserikali ya Usevya Development Society kwa kushirikiana na taasisi ya Wajibu. Inatarajia kutekeleza mradi wa uwajibikaji katika sekta ya elimu msingi katika vijiji vya Kasekese na Lugonesi. Kutoka mkoani Katavi, mimi ni Swaum Katambo.